Oh yes, tumerudi tena on air kukuletea habari mbalimbali za kimichezo nchini Tanzania pamoja na nchi jirani. Richsports ndio chimbo pekee la kimichezo linalokuletea habari za kimichezo zenye ukweli takriban 100%. Kama ni mara yako ya kwanza unaingia katika channel yetu pendwa kabisa Richsports, basi ujue umepitwa na taarifa nyingi kemkem. Ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu pale zinaporushwa hewani, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa, hakikisha neno subscribe lililopo chini ya video hii unaligusa liwe jeusi, pia washa notification, yani kengele itakayotokea hapo pembeni, ili usipitwe na habari zetu pale zinaporushwa hewani. Basi hapo moja kwa moja utakuwa umekwisha jiunga na familia kubwa kabisa na michezo, familia ya Richsports. Usisahau kudondosha komenti yako kwenye upande wa comment box, kutajia jina lako, pia unatusikiliza ukitokea wapi, ukiwa mkoa gani au ukiwa nchi gani. Usisite kudondosha komenti yako kwenye upande wa comment box, nasi tutapita katika upande wa comment na kuweza kushare mambo mawili matatu kwenye upande wa comment. Bwana, tumekuletea taarifa ambazo zimekuwa zikitrend sana kuhusiana na TFF kuweza kuipongeza timu ya Young Africans baada ya mechi ya jana. Tukumbuke katika misimu mitatu ya nyuma timu ya Simba Sports Club na Young Africans zimeweza kukutana karibia mara 9, na katika mechi hizo zote Young Africans imekuwa ikitoka kidedea, na katika mechi 9 Young Africans imeweza kutoka na ushindi katika mechi 3 na zikisuluhu mechi 6, ambapo timu ya Simba Sports Club mara mwisho kabisa kuweza kumfunga Young Africans ilikuwa ni katika kombe la FA finali, ambapo Tadeo Lwanga aliweza kushinda na Simba Sports Club ikaweza kuchukua kombe la FA. Lakini toka hapo since kocha Nabi alivyoweza kusajiliwa katika timu ya Young Africans ameweza kufungwa mara moja na hajaweza kufungwa tena na timu ya Simba Sports Club. Kama tulivyoweza kuona siku ya jana, mechi ilikuwa ni ngumu katika timu zote mbili, sio kwa upande wa timu ya Simba Sports Club wala sio kwa upande wa Young Africans, na tuliweza kuona magoli makali yakitokea katika mechi hiyo, na goli la kwanza likitoka kwa Augustine Okrah kwa upande wa Simba akishinda dakika 15 ya mchezo na kuitanguliza timu ya Simba Sports Club mbele kwa uongozi wa goli moja, na baadaye Stephen Azizki, mashabiki wa Yanga pamoja na watu wengine wanamuita Master Key kutokana na uwezo wake mkubwa kuweza kucheza mpira na kushinda. Pia tumeweza kuona akiachia shuti kali ambalo iliweza kutokea free kick nje ya 18 na akiweza kushinda kwa shuti kali. Pia tukumbuke Aziz Ki amekuwa akimfunga Aishi Manula mara nyingi toka pale mara ya kwanza kabisa walivyoweza kukutana, na mechi ya kwanza wakija kuchezea taifa aliweza kushinda goli la kwanza akiwa na timu ya ASEC Mimosas, na lilikuwa ndo goli la kwanza kabisa la Aziz Ki kuweza kumfunga Aishi Manula. Na pindi Simba Sports Club walivyoenda kucheza ugenini kwa ASEC Mimosas waliweza kufungwa goli 3-0 na Aziz Ki pia akiingia kambani akiachia shuti kali nje ya 18 ambalo linaenda moja kwa moja langoni. So Aziz Ki ni mchezaji mzuri ambaye Young Africans wameweza kumpata na amekuwa akiisaidia sana timu ya Young Africans japokuwa tayari imekwisha kudondokea shirikisho. Na mechi ya jana ilikuwa ni mechi ngumu kwa timu zote, pia zilikuwa zikihitaji ushindi, na kama tulivyoweza kuona mpaka sasa katika msimamo wa ligi timu ya Simba Sports Club bado imesalia kileleni na Young Africans ikiwa katika nafasi ya pili kutokana na goal difference. Lakini katika upande wa point timu zote zimeweza kulingana point. Katika timu ya Simba Sports Club ina point 14 na Young Africans ina point 14, ila katika upande wa goal difference timu ya Simba Sports Club ipo mbele kwa goal difference na Young Africans ikiwa imezidiwa goal difference 2%, tuseme magoli mawili. So siku ya jana tumeweza kupata taarifa kutoka TFF baada ya mechi ya Simba na Yanga kuisha, TFF wakiipongeza timu ya Young Africans kwa kuweza kupata matokeo mazuri. Inasadikika kuwa Young Africans ilikuwa na msimu mbaya baada ya kuweza kufungwa na Al Hilal. Pia mashabiki wa Young Africans waliweza kukata tamaa katika timu yao, na kwa asilimia nyingi walikuwa wakidai timu ya Simba Sports Club ipo vizuri, na katika upande wa Young Africans wengi walikuwa wakimlaumu kocha Profesa Nabi, na wengine walikuwa wakitaka aiachie timu ya Young Africans na Young Africans iweze kumsajili kocha mwingine kutokana na performance yake mbaya katika michuano ya klabu bingwa. Tukumbuke katika mechi za dabi ya Kariakoo timu yoyote ina uwezo wa kushinda hata kama ikiwa na kikosi bora au ikiwa na kikosi kidogo. Katika miaka ya nyuma iliyopita, tukumbuke kipindi timu ya Simba Sports Club ilikuwa ni hatari na Young Africans ilikuwa ni ya kawaida, lakini mechi waliweza kutoka 2-2, timu ya Simba Sports Club ikitangulia magoli mawili mbele na baadaye Young Africans ikisawazisha. So katika mechi za dabi huwa ni ngumu na matokeo huwa hayatabiriki. Kama tulivyoweza kuona msimu uliopita, Young Africans aliweza kufungwa na baadaye akishinda kwa comeback. Na siku ya jana pia tuliweza kuona timu ya Young Africans ilitanguliwa goli moja na timu ya Simba Sports Club na baadaye Stephen Aziz Ki akiwarudisha mchezoni wachezaji wa Young Africans, pia akirudisha furaha ya mashabiki wa Young Africans baada ya kuweza kusawazisha goli ambalo aliweza kushinda Augustine Okrah dakika ya 15 ya mchezo, ambapo mashabiki wengi waliweza kukata tamaa baada ya kuona timu ya Simba Sports Club imeweza kushinda. Pia ilikuwa ikionyesha performance nzuri katika mchezo ule, na Young Africans iliweza kujitahidi mpaka kuweza kutoa sare, japokuwa Young Africans rekodi na mbeba ya kuweza kumfunga Simba Sports Club katika misimu, nikimaanisha katika miaka mitatu iliyopita, baada ya kuweza kumfunga mechi tatu na mechi sita kuweza kutoa sare. So TFF iliweza kutoa salamu za pongezi kwa timu ya Young Africans kwa kitu alichoweza kukifanya jana, kwa sababu mashabiki wengi walishakata tamaa na timu yao ya Young Africans. Pia tukumbuke Young Africans inajiandaa kwa ajili ya mchezo wa klabu bingwa, nikimaanisha mchezo wa shirikisho ambapo itaenda kucheza na Club Africain ambayo inatokea Tunisia, na Young Africans itaanzia nyumbani na baadaye kwenda kumalizikia ugenini. So tunategemea itaweza kufanya vizuri katika mashindano hayo na kuweza kuingia katika hatua ya makundi. Endelea kufuatilia channel yetu pendwa kabisa Richsports. Hapa tunakuletea habari za ukweli na hakika kuhusiana na michezo. Usisahau kudondosha komenti yako kwenye upande wa comment box kututajia jina lako, pia unatusikiliza kutokea wapi, ukiwa mkoa gani au kwa nchi gani. Usisite kudondosha komenti yako kwenye upande wa comment box, nasi tutaweza kupita katika upande wa comment na kuweza kushare mambo mawili matatu kwenye upande wa comment. Usisahau kusubscribe, usisahau kulike, usisahau kushare. Mimi ni Sunny Lightspeed, tukutane wakati mwingine.